Majina naitwa Deogratias Simon Milanzi, ni kiongozi wa idara ya matengenezo katika hospitali ya Nyangao ya Mtakatifu Walburga. Lakini leo tumezindua mradi wetu mkubwa ambao ni mradi wa umeme jua. Huu mradi historia yake, mwanzo tulikuwa na mradi mdogo ambao ulikuwa ni wa kutunza umeme kwa kama ni backup ambao ulikuwa na kilowati 60. Lakini baada ya wadau na hospitali na watu mbalimbali kwa kutokana na hospitali yetu kukua, waliona ni vyema tuwe na mradi mkubwa wa sola ambao kati yao tulipata wadau watatu ikiwepo hospitali yenyewe, Archimedes Stiftung kutoka Ujerumani na EKI ya Ujerumani ambayo ilitoa mkopo kwa ajili ya kuisaidia hospitali. Lakini sambamba naye kulikuwa na mfadhili mwingine ambaye anaitwa So Powerful ambaye yeye ndo alidonate vitu mbalimbali kwa ajili ya kusaidia huu mradi. Huu mradi wetu ni mkubwa ambao una jumla ya utunzaji wa betri wenye jumla ya kilowati 512, lakini mradi una panels kwa ajili ya umeme jua 355 ambazo katika umeme jua tuna inverter tatu. Katika hizo inverter tatu, mbili zinatoa kilowati 50 kila moja na moja inatoa kilowati 100. Kwa umeme kutoka kwenye jua tuna uwezo wa kupata umeme wenye jumla ya nguvu ya kilowati 200. Lakini sambamba na hilo tuna container ambalo ni hifadhi ya betri ambalo tuna inverter yenye kilowati 250 ambayo inverter inabadilisha umeme wa DC kwenda AC kwa ajili ya matumizi ya hospitali. Kwa jumla tuna akiba ya umeme wenye jumla ya kilowati 512. Lakini kwa sasa hospitali yetu ina, baada ya huu mradi tumenufaika kwa sababu sasa hivi tuna umeme mwingi na ni uko stable au hakuna fluctuation. Na kwa sasa jua likiwa lingi, ina maana toka asubuhi hadi jioni tunatumia tu umeme kutoka kwenye jua. Sambamba na hilo, umeme utasaidia kwanza kupunguza matumizi ya gridi kutoka TANESCO, ina maana tutakuwa tumepunguza kulipa hela nyingi kwa TANESCO na tumepata umeme wa bure, ni jua tu liwepo, tutakuwa tunanufaika na huu umeme. Lakini sambamba na kwa sasa hivi hospitali yetu na inazidi kupanuka na huu umeme tulifanya makadirio ili endapo tutaongeza majengo mengine yaweze kutumia huu umeme na kufaidi. Kwa sasa tuna jumla kilowati 512, lakini uwezo wetu mkubwa kwenye kazi nyingi hatufikii kilowati 80. Kwa hiyo tuna umeme mwingi sana ambao hata tukaongeza majengo mengi tutanufaika nao, na wagonjwa kwa kweli watanufaika zaidi kwa sababu hakutakuwa na tatizo la umeme, huduma zitakuwa zinaenda kadiri ambavyo madaktari na wauguzi wanavyohitaji. Asante sana.
Labda mradi huu umegharimu kiasi gani?
Mradi umegharimu zaidi ya pesa za Kitanzania bilioni 1.1.
Okay.
Yeah.
Umejengwa kwa ajili ya, umetoka kwa wafadhili ama?
Mradi umetoka kwa wafadhili, lakini kwa hospitali yenyewe kuchangia kwa 30% ya huu mradi.
Asante sana.
Asante.